Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni watazamaji wetu wa Nour Almustafa. Leo katika vipindi vyetu hivi vya Ramadhan tutazungumzia mada inayosema israfu na kuvimbiwa. Kama tunavyojua, wakati wa Ramadhani muda mwingi mchana tumefunga, na inapofika wakati wa kufutari basi tunajikusanyia vyakula vingi sana, lakini bila kuangalia athari zake kiafya inakuwaje tunapokula vyakula vile na kuvimbiwa. Kitaalamu, kula sana inaweza ikasababishwa na labda chakula umekipenda ama labda chakula kimekuvutia sana, labda vile vile wanasema kuna matatizo mengine ya kiakili, tatizo ambalo linaweza likapelekea vile vile wewe ukawa ni tabia yako kula sana, vile vile huu ni ugonjwa. Sasa utajijuaje kama umekula sana? Kula sana inakuwa ni unakula kuliko kile kiwango ambacho kinahitajika wewe kukupa ile nguvu kwenye mwili. Sasa unapokula sana, kile kiwango ambacho kinahitajika ambacho wewe unahitaji hasa kwenye mwili cha kukupa nguvu na kile cha ziada, basi kile cha ziada kinakuwa kinahifadhiwa kwenye mwili wako, ni kama kwenye muscle ama kwenye liver, kwenye ini, kwa mfumo wa mafuta. Sasa inakuwaje baada ya hapo? Baada ya hapo unaweza ukapata, inaweza ikakupelekea kupata matatizo ambayo ya magonjwa ya sugu kama ugonjwa uzito wa kupindukia au matatizo ya moyo, matatizo ya kisukari. Sasa wacha tuangalie hii athari ya kuvimbiwa kiafya. Tatizo la kwanza ambalo tunaweza tukalipata, ambalo hili ni maarufu kwamba ni la kuharibika mfumo wa mmeng'enyo wa chakula, kwa sababu unapoingiza chakula inakuwa ni overload kwenye mwili. Sasa mwili wako unashindwa ile kufanya ile process yake ya kawaida, unakuwa usha overload. Kwa hiyo pale inapelekea tatizo kama la chakula kutomeng'enywa vizuri. Tatizo hili la chakula kutomeng'enywa vizuri linapelekea wewe kupata matatizo kama ya acidity, acid ama tatizo la gesi, gastritis, ama tatizo la kutopata choo vile vile, kwa sababu chakula kile kinakuwa kingi, hakiwezi kumeng'enywa kwa kawaida, ushakuwa overload kwenye mwili. Vile vile tatizo jingine ambalo tunaweza tukalipata kwa mtu kuvimbiwa, tatizo la kuongezeka uzito, uzito wa kupindukia, kwa sababu mwili hauhitaji kile chakula kingi. Wewe mwili unahitaji, mfano unahitaji bakuli moja tu, kibakuli kimoja cha chakula, wewe umekula vibakuli vitatu. Kwa hiyo vibakuli kimoja kile kitameng'enywa vizuri, kitafanya kazi zake za kawaida kwenye mwili, lakini vile vibakuli viwili vile vitahifadhiwa ndani kwa mfumo huu wa mafuta. Kwa hiyo ikiwa umehifadhiwa ndani kwa mfumo wa mafuta kwenye mwili wako, basi mwili utaongezeka uzito, na uzito ni chanzo cha kupata matatizo mengine ya kiafya kama tulivyosema, matatizo ya presha, matatizo ya kisukari na kadhalika. Kwa hivyo tujiepushe sana na kula sana na kuvimbiwa. Vile vile tatizo hili la kuvimbiwa ni chanzo cha kupata magonjwa haya sugu. Tatizo la kupata magonjwa sugu, kwa sababu magonjwa sugu unapokula sana basi vile vile unakuwa huchagui chakula kipi kizuri kiafya, kipi kibaya. Kwa hiyo wewe unakula tu. Sasa vile vyakula unavyokula vingine vinakupelekea presha kupanda, ama kupelekea vyakula vingine kupandisha sukari kwenye damu, hivyo kupelekea wewe kupata matatizo haya ya magonjwa sugu. Vile vile hili tatizo la kula sana au la kuvimbiwa linaweza likakuathiri wewe kiafya, kwa sababu unapokula wewe baadaye utakuwa kama baadaye unakuwa unajuta, Kwa nini mimi nimekula sana sasa hivi siwezi kufanya shughuli yoyote? Unajisikia uvivu, unajisikia kutofanya kazi. Kwa hivyo vile vile linaweza likakuathiri kiafya. Vile vile tatizo jingine ambalo unaweza ukapata baada ya kuvimbiwa ni kukosa usingizi. Unavyojua kwamba usingizi ni katika dawa za asili hizi za kutibu afya ya mwanadamu. Unatakiwa upate usingizi ambao mzuri, usiokuwa na kuamka amka hivi. Kwa hivyo unapovimbiwa vile vile unaweza ukasababisha tatizo la kukosa usingizi, na kwa sababu unaweza ukapata baadaye kushtuka usiku, kushtuka hivi umelala kama unahisi kucheuka. Kwa hiyo ile inakuwa ni acid inazalishwa kwa wingi, ili kwa sababu chakula kimeng'enywe kile. Sasa hilo vile vile ni tatizo ambalo linaweza likakutokezea. Tatizo jingine vile vile, tatizo la mfumo huu wa mmeng'enyo. Kila mara tunapokuwa tunakula sana, basi tunahatarisha afya zetu, kwa sababu kuna kitu kinaitwa insulin kwenye mwili wako. Sasa unapokula sana, ambavyo vyakula vingine hata si vizuri kiafya, basi vinasababisha sukari kupanda sana kwenye damu. Sasa wewe unapokula sana, basi metabolism inakuwa mbaya, basi insulin inakuwa inashindwa kufanya kazi na kupelekea kupata magonjwa haya kama ya kisukari na kadhalika. Hivyo basi tunatakiwa tunapokula tuangalie, tujisikilizie vile vile mwili wetu unataka nini, sio tu chakula kipo tule. Kiafya inatakiwa mtu ule kiasi chako na uweke sehemu ambayo unahisi hii ya maji baadaye nitakunywa, na vile vile mwenyewe unajiwekea kwamba sasa hivi naweza kufanya kazi zangu vizuri, kwa sababu unatakiwa ule kidogo usishibe. Baadaye tena muda upo unaweza ukala tena kidogo, lakini usishibe. Vile vile unaweza ukala tena baadaye, kila baada ya masaa 2 unaweza ukala, lakini kidogo kidogo. Hutakiwi ukala wakati mmoja chakula kingi mpaka ukavimbiwa, ili inaweza ikakupelekea kupata matatizo kiafya na matatizo mengine yakawa ni ya sugu ya kuendelea. Hivyo tunawashauri watu wanapokula basi waangalie kwanza chakula gani wanakula, na vile vile wale kiasi chao, na vile vile wajipe muda, wajisikilizie mwili kwamba sasa hivi mimi nimekula hapa, hichi kinanitosha, hichi chengine nitaweka baadaye nije kula. Mpaka kufikia hapo, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.